Ninamwomba Ar-Rahman alladhi allama al-Quran aniwafikishe katika muhadhara huu wa mwisho, nikiwa mimi ndiye mzungumzaji wa mwisho anayehitimisha katika mihadhara hii ya misikiti mikubwa ya hapa jijini Dar es Salaam. Namwomba Allah aniwafikishe itoke katika moyo wangu na uende kukita katika nyoyo zenu. Semeni amin. Anwani ya muhadhara wetu wa leo, kichwa chake cha habari kinasema kisa cha malaika kumjibia Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu shutma alizokuwa akishutumiwa mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni tukio la ajabu na ni tukio ambalo lina mafunzo ya hali ya juu kwetu sisi Waislamu. Tukio lililotokea mbele ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiwa ameketi na baadhi ya masahaba zake, akiwemo na As-Siddiq radhiyallahu anhu. Tahamaki anatokea mwenye kutokea na kuanza kumshambulia sahaba mkubwa mtukufu mtakatifu Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, tena mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na cha kushangaza na cha kustaajabisha, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikaa kimya, tena akawa anatabasamu kana kwamba jambo lile linamfurahisha. Hadithi hii ndugu zangu ni hadithi aliyoipokea al-Imamu Ahmad katika musnadi yake kwa nambari 9624, na ameipokea al-Imamu Abu Dawud katika sunani yake kwa nambari 4879, na ameipokea al-Imam Al-Bazzar katika musnadi yake kwa nambari 8495, na ameipokea al-Imam Al-Baghawi katika Sharh Sunnah kwa nambari 3586. Pia ameipokea al-Imam Al-Baihaqi katika As-Sunan Al-Kubra mujalladi wa 10 ukurasa 336 min hadithi Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, kutokana na simulizi za sahaba mkubwa kabisa, mpokezi wa hadithi, msimulizi wa hadithi, aliyetuhadithia hadithi hii akatupa picha hii ni Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Anatuambia Abu Hurairah, anna rajulan shatama Aba Bakrin والنبي صلى الله عليه وسلم جالس. Moja ya masiku Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa na masahaba zake, ghafla tahamaki, anatokea mwehu mmoja, anatokea mtukanaji mmoja, akaanza kumshambulia Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu wa ardah, wan-nabiyyu jalis, na hali ya kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekaa kitako, bimaana akiwa katika eneo hilo.
Faja'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ya'jabu wa yatabassam. Cha kushangaza, cha kustaajabisha, bwana huyu wakati anamtukana sahaba mkubwa kabisa Abu Bakar as-Siddiq mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akionyesha taswira kana kwamba alikuwa akifurahishwa na jambo, tena huku yatabasam, akitabasamu. Ya subhanallah, ya tura ma kana yudhiku alhabib alayhi salatu wassalam. Kitu gani basi kilikuwa kikimfurahisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Na Abu Bakar amekaa kimya, ndugu zangu. Ametukanwa mara ya kwanza, kakaa kimya. Akatukanwa mara ya pili, akakaa kimya. Akatukanwa mara ya tatu, akakaa kimya. Anashambuliwa mfululizo. Akigeuka kulia, kipenzi chake, mwalimu wake, rafiki yake, sahiba wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam hasemi chochote, bali anaonyesha kufurahishwa na jambo na anatabasamu. Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, falamma akthara, alipoona huyu bwana sasa amevuka mpaka, anachupa mpaka, amezidi, anamtukana mbele ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ili hali Abu Bakar hakumkosea chochote, hakumdhulumu chochote, anaamua kumfedhehesha mbele ya umma, tena mbele ya Sayyidu Sadat wa Qaidu Alqadat, Arrahmatu Almuhdah Wanni'matu Almuzdah Wassiraju Almunir, Sayyiduna Muhammad. Falamma akthara, Abu Bakar alipoona huyu amekwisha kuwa too much, anachupa mipaka, anazidi sasa huyu, Abu Bakar radda alayhi ba'da qawlihi, Abu Bakar akaanza kumrejeshea baadhi ya maneno yake. Tena Abu Bakar hakuchupa mipaka, tena Abu Bakar hakutukana, Abu Bakar hakuporomosha matani ya matusi aliyotukanwa na bwana huyu mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Abu Bakar kwa Kiswahili cha sasa ni kana kwamba kamwambia mwenyewe bwana. Tunajua maana mwenyewe, kakwambia mpumbavu, ukaona si vizuri kumwambia mpumbavu wewe, baba yako, mama yako, pumbavu wote, familia nzima, ukaona si busara, ukamwambia mwenyewe bwana. Faradda alayhi ba'da qawlihi, ndipo Abu Bakar akaanza kumrejeshea baadhi ya shutma alizotukanwa na bwana yule. Cha kushangaza sasa, cha kustaajabisha sasa, faghadiba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam waqam, sallallahu alayhi wasallam waqama. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam hapo ndipo alipoanza kughadhibika, hapo ndipo alipoanza kukasirika. Kakasirika kwa nini Abu Bakar umerejesha mapigo? Kakasirika kwa nini Abu Bakar unamrejeshea huyu? Na hakukasirika wakati Abu Bakar akitukanwa. Nini hikma yake? Nitakwambia kitemeke temeke, la tatapapar inna Allaha la yuhibbu almutapappirin. Usiwe na haraka, usiwe na papara, usiwe na pupa. Kwa sambamba nami na hadithi hii utasikia mengi na hikma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuwa Kana kwamba alikuwa akifurahishwa na alikuwa kitabasamu wakati sahaba wake akitukanwa. Sahaba wake aliporejesha mapigo, Mtume akaghadhibika na akaondoka kabisa katika kikazi kile. Naam, Alimamu Shafi'i rahimahullah alikuwa anapenda kusema, idha nataqa as-safihu fala tujibhu fa khairun min ijabatihi as-sukutu fa in kallamtahu farajta anhu wa in khallaytahu kamadan yamutu. Hebu sikilizeni maneno ya Imamu Shafi'i, semeni rahimahullah. Alimamu Shafi'i ametufundisha mengi mazuri sana katika diwani yake. Anatuambia, idha nataqa as-safihu fala tujibhu, mtu mpuuzi, mtu mpumbavu akiamua kutamka, akaamua kukuchafua, fala tujibhu, usimjibu. Fa khairun min ijabatihi as-sukutu, kilicho bora kabisa kuliko kumjibu kwake ni kunyamaza. Fa in kallamtahu farajta anhu, ikiwa utamsemesha na utamjibu, ujue utamfariji. Wa in khallaitahu kamadan yamutu, na ukimkalia kimya ukampotezea kana kwamba hukusikia lolote alilolisema juu yako, kamadan yamutu, atakufa kwa dhiki, atakufa kwa gahar, atakufa kwa tafash, roho itamsuta na roho yake itakuwa inaungua ndani kwa ndani. Kwa nini hanijibu? Sasa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, falamma akthara, yule bwana alipokithirisha matusi yake juu ya Abu Bakar as-Siddiq, radda alayhi ba'da qawlihi. Abu Bakar katika kujihami kwake, katika kuitetea irdhi yake, akamjibu baadhi ya maneno yake na shutma zake, kana kwamba kwa Kiswahili cha sasa anamwambia mwenyewe bwana. Faghadiba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam waqam, ndipo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akaghadhibika, akakasirika na akanyanyuka na akaondoka kabisa. Falahiqahu Abu Bakar radiyallahu anhu, ndipo Abu Bakar naye akaanza sasa kukosa raha, akaanza kumfuata Mtume kwa nyuma, akaanza kumkimbiza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, huku anamwambia ya Rasulullah, kana yashtumuni wa anta jalis. Akaanza kujitetea mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema ya Rasulullah, kana yashtumuni, alikuwa akinishutumu, alikuwa akinitukana, wa anta jalis, tena wewe umekana mbele yako hukusema chochote ya Rasulullah. Falamma radattu alayhi ba'da qawlihi, nilipoamua kujihami, nikaamua kujitetea, nikaamua kumrejeshea baadhi ya maneno yake. Ghadhibta wa qumta, cha kushangaza Mtume umeghadhibika, umekasirika na umeondoka. Wakati gani Mtume kibinadamu, jamani kibinadamu na katika hali ya kibinadamu, wakati gani Mtume ilipendeza akasirike na aondoke? Pale yule bwana alipokuwa akimtukana nani? Abu Bakar. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuondoka, hakuonyesha kukasirika, bali akionyesha kufurahishwa na jambo na huku akitabasamu. Kipi kilichokuwa kinamfurahisha? Matusi? La wallah. Kipi kilichokuwa kinamfurahisha? Sahiba wake, sahaba wake, mpenzi wake, kipenzi chake, rafiki yake Abu Bakar kudhalilishwa mbele ya watu? La wallah.
Kipi sasa kilichokuwa kikimfanya Mtume awe anatabasamu? Ndipo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, innahu kana ma'aka malakun yaruddu anka falamma radatta alayhi ba'da qawlihi waqa'a ash-shaytanu falam akun liaq'uda ma'a ash-shaytan. Mtume anamwambia pale alipokuwa akikushambulia, pale alipokuwa akikutia doa na dosari, pale alipokuwa akikutukana, pale alipokuwa akikushutumu, pale alipokuwa akikushambulia kwa matusi na kashfa, Allah alimteremsha malaika kutoka mbinguni, alikuwa akimrejeshea yote mabaya aliyokuwa akiyasema juu yako, na hili ndilo lililokuwa likinifurahisha mimi. Lakini wewe Abu Bakar ulipoamua sasa kujihami mwenyewe, ukamrejeshea baadhi ya maneno yake, malaika yule kaondoka papo kwa hapo, ameaga. Na hapo ndipo shaitan alipopata fursa na nafasi. Umemkaribisha shaitani, sasa ngoma, vita itaanza sasa hivi baina yako na baina ya yule aliyekuwa akikutukana. Na mimi Muhammad si mwenye kukaa pahala ambapo shaitani amekaa. Hii ni riwaya niliyowasomea takriban ya wanawachuoni mbalimbali. Katika riwaya nyingine ya Imamu Abu Daud katika Sahihu Sunani yake, ukienda kutazama kwa nambari 4896, na Alimamu Al-Baihaqi pia ameipokea kwa upande mwingine katika Shu'abul Iman kwa nambari 6669. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatusimulia, Abu Huraira anatuambia, bainama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jalisun wa ma'ahu ashabuhu, moja ya masiku wakati Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa amekaa pamoja na masahaba zake, waqa'a rajulun bi Abi Bakrin faadhahu, ghafla tahamaki, mtu mmoja akaanza kumshambulia, kumtusi, kumtukana, kumkashifu Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu. Faadhahu, akaanza kumudhi Abu Bakar, akaanza kumkera Abu Bakar kwa matusi na kashfa mbalimbali. Fasamata alayhi Abu Bakrin, Abu Bakar akaamua kumnyamazia na kumpuuza. Na ndio maana Alimamu Shafi'i anasema, a'rid 'anil jahili safihi fakullu ma qala fahuwa fihi ma darra bahra al-furati yawman an khada ba'du al-kilabi fihi. Hebu sikilizeni maneno yaliyokwenda shule. Sikiliza Muislamu, maneno yaliyokwenda shule, maneno ya Al-Imamu Al-A'zam Abu Abdillah Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i rahimahullah. Anatuambia ya kuwa a'rid 'anil jahili safihi, mpuuze mtu mjinga, safihi, mpuuzi. Fakullu ma qala fahuwa fihi, kwani kila atakachokisema juu yako anacho yeye mwenyewe. Yote atakayoyasema juu yako na dhidi yako anayo yeye mwenyewe. Ma darra bahra alfurati yawman an khada ba'du alkilabi fihi, bahari ya Furat, bahari kubwa, hata siku moja haiwezi kupata madhara au kuchafuka, eti baadhi ya mbwa wakicheza na wakichafua bahari hiyo. Maneno ya nani? Ya nani haya maneno? Ya Imamu Shafi'i. Mmemwelewa? Lakini wangapi wamemwelewa? Alimamu Shafi'i anasema a'rid anil jahili safihi, siku zote unapaswa umpuuze mtu mjinga, mpuuzi, mpumbavu asiyekuwa na adabu pindi atakapokutukana. Kwa nini ya Imam? Fakullu ma qala fahuwa fihi, kwani kila atakachokisema anacho mwenyewe. Sifa zote mbaya atakazokupa anazo mwenyewe. Ma darra bahra al-furati yawman an khada ba'd al-kilabi fihi, bahari kubwa, bahari pana kama Bahru al-Furat, hata siku moja haiwezi kuchafuka baadhi ya mbwa wakicheza humo na wakachafua. Bahari inaweza kuchafuka mbwa wakiingia wakakojoa wakajisaidia, inaweza. Hivi ndivyo alivyotufundisha Imamu Shafi'i. Tunapaswa kuwapuuza wajinga, wapuuzi, wapumbavu na watukanaji, kwani kila watakachokisema wanacho wenyewe, na ukae ukifahamu hakuna chochote watakachokudhuru. Ni sawa na mbwa akienda kucheza katika bahari kubwa, bahari haitochafuka hata kidogo. Sasa Imamu Abu Daud anasema fasamata anhu Abu Bakrin, Abu Bakar akanyamaza. Thumma adhahu thaniyata, kisha akamtukana tena, akamudhi tena, akamkera tena, akamkashifu tena mara ya pili. Fasamata anhu Abu Bakrin, Abu Bakar akanyamaza, akampuuza. Thumma adhahu thalithata, huyu bwana sasa ameshajiona kidume jemedali, huyu bwana sasa anachupa mipaka. Hadha alan yuzawid zawadha, anachupa mipaka sasa, anazidi. Abu Bakar alipoona sasa huyu anavuka mipaka, fantasara minhu Abu Bakrin, kamtukana mara ya kwanza akamkalia kimya, akamtukana mara ya pili akamkalia kimya, akamtukana mara ya tatu. Abu Bakar akasema huu ni wakati wa kutetea irdhi yangu na hishma yangu, na Abu Bakar akaamua kujitetea katika kumrejeshea baadhi ya maneno yake. فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم حين انتصر أبو بكر, ndipo bwana mtume sallallahu alayhi wasallam alipoamua kunyanyuka, kughadhibika na kuondoka. Abu Bakar alipoanza kujitetea, faqala Abu Bakrin, Abu Bakar akasema awajadta alayya ya Rasul Allah, ewe mtume wa Allah, umenikasirikia, umenighadhibikia, yaonyesha nimekukera, nimekuudhi kwa kumjibu huyu jamaa. Faqala sallallahu alayhi wasallam, ndipo mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia nazala malakun minas samaa yukadhibuhu bima qala laka. Abu Bakar, wewe umeharibu, kwa nini unamjibu? Hata Mtume Muhammad hataki tuwajibu watukanaji. Anamwambia Abu Bakar, wakati akikutukana mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, Allah kamteremsha malaika kutoka mbinguni. Katika riwaya iliyopita alikuwa akimrejeshea malaika, anamrejeshea mtukanaji yale aliyokuwa akimwambia Abu Bakar. Katika riwaya hii yukadhibuhu bima qala laka, malaika alikuwa akimkadhibisha yule muongo, wewe Abu Bakar hayuko hivyo, mzushi wewe Abu Bakar hayuko hivyo. Malaikatu Rahman anamtetea nani? Anamtetea nani jamaa? Anamtetea Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu wardah. Kisha Mtume anamwambia falamma intasarta, ulipoamua kujitetea sasa, Kujihami sasa, unasema natetea irdhi yangu, natetea heshima yangu, sikubali bwana. Waqa'a ash-shaytanu, malaika akaondoka na shaitani akahudhuria. Falam akun liajlisa idha waqa'a ash-shaytanu, nami Muhammad sikuwa mwenye kuketi pahala ambapo shaitani amekaa. Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamwogopa shaitani? La. Kwa nini sasa Mtume anasema shaitani kahudhuria? Shaitani anataka nini? Shaitani sasa ameona sasa ngoma sasa hivi zitapigwa, anakuja kuchochea. Walidhalika Alimamu Shafi'i rahimahullah ni mmoja katika maimamu wangu ninaowapenda sana, ni imamu adhim jiddan rahimahullahu ta'ala. Katika diwani yake siku moja wanafunzi wake walimwambia, qalu sakatta wa qad khusimta. Qalu sakatta wa qad khusimta. E shekhe wetu, e shekhe letu, e mwalimu wetu, e imamu wetu Shafi'i, kigogo chetu, bahari yetu, sakatta wa qad khusimta, kwa nini unanyamaza wakati wanakuchokoza na wanakuudhi na wanakutukana na wanakukashifu? Akajibu nini? Akasema, qultu lahum innal jawaba libabi sharri miftahu, niliwaambia wanafunzi wangu na wafuasi wangu ya kuwa hakika siku zote jawabu ya matusi, nipe nikupe, kakutukana ukamrejeshea, jawabu ni mlango wa shari, ni ufunguo wa mlango wa shari. Alimamu Shafi'i anasema qultu lahum innal jawaba libabi sharri miftahu, niliwaambia hakika ya jawabu kwa mlango wa shari ndio ufunguo wake. Nini maana yake? Maana yake mtu akikutukana ukimjibu, ndio sasa majibu yako ndio ufunguo wa mlango wa malizia, ni ufunguo wa mlango wa shari. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutaka Abubakar ajibu, na Abubakar alipojibu, shaitan sasa ndo amesogea, anataka sasa achochee ule ugomvi. Kisha Alimamu Shafi'i akasema, ama tara al-usda tukhsha wa hiya samitatun, enyi wanafunzi wangu, hamuoni simba wakiogopeka hali ya kuwa wamekaa kimya? Walkalbu yukhsa la amri wa huwa nabahu, lakini mbwa na kelele zote, lakini mbwa na kelele zote na kubweka kote, lakini bado watu wanamfurumusha kwa mawe. Kweli si kweli? Simba na ukimya wake watu wanamwogopa. Ndio akasema Imamu Shafi'i, nami napenda kukaa kimya kama simba. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kumwelimisha sahiba wake mkubwa kabisa Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, akamwambia ya kuwa Abu Bakar, falamma intasarta, ulipoamua sasa kuinusuru nafsi yako na kuitetea, waqa'a shaitanu, shaitani hapa ndipo alipoamua sasa kusogea ili achochee magomvi baina yako na baina ya huyu aliyekutukana. Ndugu zangu, faida kubwa tunayoipata katika hadithi hii, mosi, kuwa sambamba nami Faida kubwa tunayoipata katika hadithi hii, mosi, ukitukanwa na mtu yeyote usimjibu, kwani hakukutukana mwenye kutukana ila hana nia njema na wewe.
Na ingelikuwa na nia njema na wewe na anakusudia kukunasihi na anakusudia dini, angekufata pembeni kama alivyosema Imamu Shafi'i, ta'ammadni binushika fi infiradi wajannibni an-nasihata fi al-jama'a fa inna an-nusha bayna an-nasi naw'un min at-tawbikh la arda lahu istima'a. Ukikusudia kunipa nasaha, nipe nasaha kwa kunivuta pembeni tukiwa wawili tu, na epuka kunipa nasaha mbele ya watu, kwani nasaha mbele ya watu si nasaha bali ni fedheha, nami siko tayari kuisikiliza. Kayasema hayo Alimamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Kabla sijafika mbali katika hili, ningelipenda kuweka ufafanuzi fulani, maana wapo maadui wa Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, wanaweza akachukua pointi hii, maana ni mabingwa kukata klipu za watu. Wakasema angalieni Abu Bakari wenu, Mtume hataki ajibu, kajibu kama asi mtume huyo. Sio chuki kisokoro kwinyo. Lakini Abu Bakar mnampatia wapi Sheikh? Ni mwanaume aliyetajwa ndani ya Qur'ani katika suratu Tauba aya nambari 40, akatajwa katika suratu Nur, akatajwa katika suratu Zumar kwa jina la Siddiq, walladhi jaa bisidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun. Akatajwa katika suratu Nur, akatajwa tena katika suratu Laili, ametajwa sehemu nyingi katika Qur'ani tukufu. Je, Abu Bakar radhiyallahu anhu alikosea kuitetea ardhi yake na kumrejeshea baadhi ya shutma akasema mwenyewe bwana? Jawabu, msikiliza Sheikh Al-Allama Muhammad ibn Salih Al-Munajjid anasema, waraddu Abi Bakrin ala ar-rajuli laysa harama, na kitendo cha Abu Bakar kumrejeshea yule baadhi ya shutma zake si jambo la halali. Kwa nini? Bal huwa akhadha birrukhsa, bal huwa akhadha birrukhsati fil intisari liman dhulim, kwa sababu Abu Bakar amechukua rukhsa ya Allah, rukhsa ya mtu kuitetea irdhi yake pindi atakapodhulumiwa. Na ndio maana Sheikh Al-Allama Ibn Raslan katika Sharhu Sunani Abi Daud juzuu ya 18 kurasa 639 anasema ya kuwa fantasara minhu Abu Bakr ba'da dhulmihi lahu thalatha marrat. Abu Bakar ameamua kuihami nafsi yake baada ya kuona huyu bwana anamtukana zaidi ya mara tatu. Wa akhadha bihaqihi, na Abu Bakar akaona lazima achukue haki yake kuitetea irdhi yake. Wajawabahu bimithli ma qala, na akamjibu Abu Bakar kwa kile kile alichokisema. Walam yujawiz mithla ma qala lahu, wala hakuchupa mipaka Abu Bakar kutokana na mfano wa yale aliyoambiwa. Falmuntasiru muti'un lillahi bima abaha lahu, anasema alipoamua kujitetea na kuitetea nafsi yake akawa ni mwenye kumtii Allah juu ya kile alichokihalalisha, kwa sababu Allah anasema katika suratu Shura aya nambari 40, wajazaa'u sayyi'atin wajazau sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Aya ya Qur'an hiyo, wajazau sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Allah anasema na malipo ya uovu ni uovu wa mfano wake. Kwa Abu Bakar radhiallahu anhu hakufanya jambo baya, jambo kubwa la kusema kwamba tumtoe maana, la, bali Qur'ani tukufu kama ilivyokuja katika Mirqatu al-Mafatih juzuu ya 8 kurasa 3185, Fi sabbi raddi Abi Bakrin ala rajuli amalan birrukhsa, amalan birrukhsa. Kitendo cha Abu Bakar kurejesha katika kutetea heshima yake, irdhi yake na utu wake, Abu Bakar amechukua rukhsa. Rukhsa ipi? Aya ya kwanza katika Suratu Shura, aya nambari 40. Suratu Shura hiyo hiyo aya nambari 39, Allah anasema walladhina idha asabahumul baghyu hum yantasirun. Na miongoni mwa sifa za wale waja wa Allah waliowema ni wale ambao wanapofanyiwa dhulma na wakafanyiwa uovu wanaitetea nafsi yao. Walidhalika Allah katika Suratu Nahli aya ya mwisho kabisa, au takriban aya za mwisho mwisho, aya nambari 126 anasema wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bih, na ikiwa mtalipiza basi ruhusa mulipize kwa mfano ule ule mliokosewa au kuadhibiwa, msichupe mipaka. Wala in sabartum, na ikiwa mtaamua kufanya subira mkakaa kimya, msijibu mapigo, la huwa khairun lisabirin, hilo ni bora sana kwa wafanyao subira. Wasbir wama sabaruka illa billah, fanya subira kwani subra yako ipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tahzan alaihim, wala usihuzunike juu yao. Wala taku fi dhaiqin mimma yamkurun, wala usipate dhiki kwa hila ambazo wanazofanya wanazokufanyia. Inna Allaha ma'a alladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun. Ndugu zangu, na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam furaha yake, furaha ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuwa akitaka kumwona Abu Bakar kuendelea kukaa kimya, na laiti angeendelea kukaa kimya, malaika yule angeendelea kumzodoa, kumshushua, kumkadhibisha na kumrejeshea ubaya wake yule mtukanaji. Lakini sisi ahlu sunna wal jamaa tunaamini ya kuwa jamiu sahabati rasulillahi udulun, masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama wote ni waadilifu. Walaysa al-ismatu illa lillahi wa rasulih, na hawajakingwa na makosa. Waliokingwa na makosa ni manabii na mitume wa Allah. Masahaba ni bashar, walakinnahum laysu kakulli albashar. Masahaba ni wanadamu, lakini si wanadamu kama mimi na wewe, si watu wa kawaida kwa uhakika. Hawajakingwa na makosa, lakini wote ni waadilifu. Na hii ndio aqida ya ahlu sunna wal jamaa. Walidhalika al-Imamu As-San'ani katika At-Tahbiru liidahi maani at-taysir mjalladi wa 3 kurasa 176 anasema wakaannahu sallallahu alayhi wasallama ahabba lis-siddiqi sabra wal maghfira, kana kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam tamanio lake Abu Bakar aendelee kukaa kimya na afanye subira na amsameh yule anayetukana, kwa sababu mtukanaji siku zote ni mjinga. Nimesemaje? Nimesemaje? Mtukanaji siku zote ni mjinga. Sasa ukipanic nitakuuliza pilipili usiwe ila inakuwashia nini? Mmenielewa eh? Narudia, mtukanaji siku zote ni mtu asiyekuwa na na nini? Mbona mmeanza kukhtilafiana? Wewe umesema akili, wewe umesema maarifa. Kwani mimi nimesemaje mwanzoni? Ni mjinga. Kwa nini? Allah anasema waibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama Waja wa Allah waliowema wanaotembea katika ardhi ya Allah kwa tawadhu ya hali ya juu ni wale ambao pindi watakaposemeshwa na wajinga wanasemaje? Salaman, salaman, salamu, salamu, sihitaji magomvi, sihitaji kujibishana. Na ujinga si tusi, ujinga ni sifa, kwa sababu kwenye Qur'ani hakuna matusi. Kuna matusi kwenye Qur'ani? Na Allah kataja akisema, wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Kwa hiyo ujinga jamani ni sifa ya mtu asiyejua kitu fulani. Aljahlu huwa adamul idrak, ujinga ni mtu kutodiriki jambo fulani. Walilmu huwa idraku shay, ilmu ni kudiriki jambo na ujinga ni kutodiriki jambo. Anaitukana laiti angelijua ubaya wa kutukana kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna asingelitukana. Kwa kuwa hajui ataitwa nani? Ataitwa mjinga. Tayib, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala man sabara wa ghafara inna dhalika liman azmi al-umur. Ama yule atakayefanya subira akasameh, hakika hili ni katika majambo yanayohitaji maazimio kweli kweli. Ndugu zangu Waislamu, kukuthibitishia ya kuwa mwerevu, mu'min, mtu mwema hawezi kutoa matusi mdomoni. Msikilize Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyoipokea al-Imamu al-Bukhari kwa nambari 48 na al-Imamu Muslim kwa nambari 64. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Kumtukana Muislam ni ufuska, ni maasi, na kupigana naye ni ukafiri. Bali katika Jami'u Tirmidhi hadithi nambari 1977 Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, laisa almu'minu bit-ta'ani wala al-la'ani wala al-fahishi al-badhi. Subhanallah, subhanallah. Bwana Mtume anasema mu'min wa kweli si mponda watu, si mwenye kuwaponda watu, kuwasaga watu, kuwatia doa na dosari watu, wala si mwenye kutoa laana, mwenye kulaani watu, wala si mwenye kutoa maneno machafu. Wangapi katika sisi leo ni Waislamu tunaswali sala tano na subhanallah, tukiamua au wakiamua kunyanyua midomo, shekhe, tutatafuta pa kujificha. Laisa almu'minu, mu'mini wa kweli si bitaani, si mtia doa watu, si mponda watu, wala laani, wala si mwenye kulaani watu, wala alfahishi albadhi, wala si mwenye kutoa maneno mabaya katika kinywa chake. Sisi tumeagizwa kumfuata nani? Kumwiga nani? Role model wetu ni nani sisi? Ni nani jamani? Hebu sikiliza Allah anasemaje? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Hakika amekuwa kwenu nyinyi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mfano mzuri wa kuigwa. Allah anamwambia nini katika suratu Ali Imran? Fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik Fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kutokana na rahma za Allah umekuwa laini kwao. Walau kunta faddan, lau ungelikuwa una maneno mabaya, maneno magumu, matusi, maneno yenye ukakasi, ghalidha alqalbi, mwenye moyo mgumu, roho mbaya, roho ya kisokoro kwinyo, lanfaddu min haulika, wangelikukimbia pembezoni mwako, wasingelikuzunguka. Huyu ni Muhammad ibn Abdullah bi abi huwa wa ummi. Alafu sisi tunasema tunafuata sunna zake. Na hapo mbeleni nitakupeni hadithi sahihi inayoonyesha katika mwenendo wake si kutukana na hajapatapo kutukana. Alafu tuwaulize watukanaji, nyinyi mnafuata sunna ya nani?